Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha sana siku hii ya leo. Tumekuja kuwapa habari ya uzima wa milele. Tumekuja kuwaletea habari ya Yesu Kristo, kwa maana Yesu pekee ndiye aliyetupenda. Yesu pekee ndiye aliyejitoa kwa sababu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuna habari njema sana, habari ya kukuambia Mungu amekusamehea, habari ya kusema ya kwamba wokovu umetolewa kwetu sisi zote. Hata kwa wewe unayetenda dhambi, Mungu ashamaliza kazi yake, anakupenda, ameshatoa sadaka ili siku ya leo upate kupokea ile zawadi ya wokovu kwa kukiri kwa ulimi wako na kuamini kwa roho yako ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo maandiko yanatuambia katika Wahibrania 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 ya kwamba pale siku za zamani Mungu alinena kupitia manabii, Mungu alinena kupitia mambo mengi, lakini siku ya leo Mungu amenena kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo nimekuja kukueleza kuhusu aliye ni mfano kamili wa Mungu, naye ni Yesu Kristo, siyo manabii, siyo Musa, siyo Elijah, siyo Elisha, siyo Yohana Mbatizaji. Mfano kamili wa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaweza kujua mfano, tunaweza kujua jinsi Mungu alivyo kupitia matendo ambayo Yesu alitenda. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu aliponya wagonjwa. Hiyo inadhihirisha ya kwamba Mungu hataki uishi kwa magonjwa, kwa sababu Yesu ndiye mfano kamili wa Mungu. Kama Yesu hangekuja ulimwenguni, hatungepata mfano kamili wa Mungu, kwa sababu Musa alikuwa na makosa yake, alikuwa anakasirika. Elijah pia alikuwa na kupungukiwa kwake, lakini Yesu ndiye aliye kamili. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ukitaka kujua jinsi Mungu alivyo, hebu tazama matendo ambayo Yesu alifanya. Maandiko yanasema katika Yohana 1 mstari wa 18 ya kwamba Yesu ndiye ambaye alimuona Mungu na yuko katika kifuani mwake Baba, na amejidhihirisha kwetu sisi, na amedhihirisha jinsi Mungu alivyo. In other words, the Bible says that Jesus has seen the Father. It is only Jesus who has seen the Father, and he has made him known to us. He has manifested God to us. Tunaona katika maandiko ya kwamba popote Yesu alipoenda, palipokuwa na mtu aliyekuwa amefariki, yale mazishi yalibadilishwa kuwa sherehe ya ufufuo, kwa sababu Yesu ndiye uzima, kwa sababu Yesu ndiye njia na ndiye kweli. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunakuletea aliye mfano kamili wa Mungu, naye ni Yesu Kristo. Yesu aliponya wagonjwa. Popote alipopata aliyekuwa mgonjwa, Yesu alimponya. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba si mapenzi ya Mungu ya kwamba wanadamu wakaishi kwa magonjwa. Nataka nikueleze habari. Unapoweka mlinzi katika lango lako, si kwa sababu unataka wezi waje ama watu wa kuharibu, lakini ni kwa sababu hautaki waje, ndiposa unaweka mlinzi kwenye lango lako. Na kwa hivyo Mungu alimtuma Yesu ili Yesu afe awe sadaka ya kutuondolea dhambi. Kwa hivyo si mapenzi ya Mungu ya kwamba mwanadamu akaishi kwa dhambi. Na tunaambiwa na maandiko katika Isaya 53 mstari wa 5 ya kwamba ile damu ambayo Yesu alimwaga, ya kwamba yale mapigo ambayo Yesu alipigwa yalikuwa ni ya kutuondolea magonjwa. Kwa hivyo kama vile nimekupa mfano ya kwamba unaweka mlinzi kwenye lango kwa sababu hautaki wezi waje, vivyo hivyo Mungu alitoa sadaka ya kutuondolea magonjwa, kwa sababu si mapenzi ya Mungu ya kwamba yeyote akaishi na magonjwa. Si mapenzi ya Mungu ya kwamba yeyote akaishi katika dhambi. Nimetangulia na kukuambia kwamba Yesu ndiye mfano kamili wa Mungu Baba. Kwa hivyo kama Yesu aliponya Mungu anataka ukaishi ukiwa na afya. Kama Yesu alisamehea dhambi, hivyo ndivyo Mungu alivyo, ya kwamba hata siku ya leo ametutuma ili tukwambie ya kwamba anakupenda, ya kwamba wokovu aliyoutoa uko hadi siku ya leo, ya kwamba kila mtu ametolewa wokovu, ya kwamba hata yule anayejichukia, hata yule aliye katika dhambi, wokovu umekwisha tolewa kwa ajili yake, na lililobakia ni kupokea ule wokovu, ya kwamba sasa hivi Yesu hatarudi msalabani ili kufa tena kwa ajili yako. Amekwisha patiana wokovu, amekwisha patiana uponyaji, amekwisha patiana amani, na lako ni kupokea, kwa sababu Yesu ndiye mfano kamili wake Mungu. Biblia inasema katika Acts 10 chapter 38, that is Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, ya kwamba popote Yesu alienda alitenda mema. Kwa hivyo kama Yesu ndiye mfano kamili wa Mungu, popote Mungu alienda alitenda mema. Kwa hivyo kama siku ya leo unaishi maisha ya kuteseka, hayo sio mapenzi ya Mungu. Huo si upendo wa Mungu, kwa sababu popote Yesu alienda alitenda mema, aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Na hata siku ya leo ametutuma tukwambia ya kwamba anakuwazia mawazo mema, ya kwamba ile hukumu uliyo nayo haitokani kwa Mungu, ya kwamba ule uchungu unaopitia hautoki kwa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema mti ulio bora hauwezi toa mazao maovu, ya kwamba kama mti ni wa ndimu hauwezi kutoa machungwa. Kwa hivyo hata siku ya leo Mungu aliye mwema anakupenda, anakupenda. Alitoa wokovu ili mwanadamu aishi maisha ya amani. Alitoa wokovu ili mwanadamu aishi maisha ya baraka, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kubarikiwa ni yeyote ambaye amesamehewa dhambi. Kwa hivyo kama wewe hautakubali Yesu Kristo, unaishi nje ya baraka ambazo Mungu anatamani uishi ndani yake. Na kueleza tena ya kwamba Yesu ndiye mfano kamili wa Mungu, sio Musa, sio Elija, sio nabii yeyote, hata kama alitenda matendo namna gani, mfano kamili wa Mungu ni Yesu Kristo. Na nimekueleza ya kwamba maandiko yanasema katika Waebrania 1 mstari wa 1 mstari wa kwanza that Jesus is the image of God, is the perfect representation of God. Jesus healed, Jesus raised the dead, Jesus cured the sick. And so this morning, God is love. He loves the world. He does not love good people. He loves you as you are. Anakupenda jinsi ulivyo. Haijalishi utendavyo. Yeye anakupenda. Haijalishi unajiwazia nini. Yeye anakupenda. Lakini anatamani ya kwamba ukapokee hii zawadi ya wokovu ambayo ameitoa. Ameitoa kwa kila mtu. Na ndiposa atauhukumu ulimwengu ile siku ya mwisho, kwa sababu alitoa wokovu nao watu wakakataa kuupokea. Maandiko yanasema katika Yohana 3 mstari wa 18 ya kwamba Mungu hakumtuma Yesu duniani ili ahukumu dunia, lakini alimtuma Yesu ili adhihirishe upendo wake. Na huo upendo ndio tumekuletea asubuhi ya leo. We have brought to you a token of love. Tumekuletea zawadi ya upendo, na unachohitaji ni kupokea. Just to receive by confessing with your mouth and believing in your heart that Jesus Christ is Lord. Wakati wa Noa, watu waliambiwa Nao wakaona huo ni upuzi tu. Walikuwa ni watu kama sisi, lakini waliona itakuwaje mvua inyeshe ati tusiweze kujiokoa. Na hata siku ya leo, it is very simple, it is very easy. The Bible says that you, by believing, you are made righteous. By confessing that Jesus is Lord, you get born again. I want to give you an opportunity that as you go to work, you receive this Jesus. All you need is just to open your mouth and say, Lord Jesus, I confess that you are my Lord. I receive that forgiveness of sin. I receive that eternal life in the name of Jesus. As simple as that, you get saved. It is very simple. Watu wameharibu Injili. Wanasema Injili ni kutoa sadaka. Injili ni habari njema ya kukuambia ya kwamba Mungu hajakasirishwa na wewe, ya kukuambia Mungu ametoa suluhisho ya dhambi, nayo suluhisho ni Yesu. Mpokee asubuhi ya leo, mpokee ili uishi kwa amani na Yesu na Mungu. The only way we can live with peace in God is just by believing in His Son. That is the only way. Siyo matendo yako. Hata kama unasaidia mayatima, that is a good thing to do. But the only way you can please God is by believing. It's just by believing in His Son, because this is the sacrifice that He gave. It is not the sacrifice that you are able to give. It is not the amount that you are able to give. It is what He has given, because it is perfect, because it is complete. And so this morning, as I wind up, I want to give you another opportunity that you receive Jesus in your heart by confessing and believing in your heart. So just repeat after me. Say, Lord Jesus, I believe that you are the Son of God. I believe that you died for me. I receive the gift of salvation. I receive the gift of eternal life. In the name of Jesus. The Bible says in John 1 verse 12, that to them that believed, to them that received him, he gave them the right to be called the children of God. And so this morning, because you have received him, because you have believed him, you have become a child of God. And Bible says in another verse, 2 Corinthians chapter 5, verse 17, that to those who are in Christ, they are a new creation. The old is gone. Behold, everything has become new. And so you are a new creature this morning. In the sight of God, you are reconciled. In the sight of God, you are at peace with God because you have received the gift of salvation. And so my name is Lizz. We are from Jubilee Christian Church, Thika Road, under Pastor Morris and Pastor Pauline Gashero. Our church is located at Roasters, Exit 7, and we invite you in Jesus' name. God bless you. Have a wonderful day. Amen.